La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la kwanza, kipindi cha kawaida mwaka A wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 2 aya ya 5 hadi ya 12 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya kwanza aya 21 hadi ya 28. Karibu tusikilize Injili. Yesu na wanafunzi wake walishika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato ikaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa chako umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, karibu tusikilize tafakari kwa somo tulilolisikia. Katika tafakari ya leo, naomba tutafakari mambo matatu. Jambo la kwanza, Yesu anafundisha. Jambo la pili, Yesu anakemea pepo. Na jambo la tatu, Yesu anaponya. Wapendwa taifa la Mungu, tukianza na jambo la kwanza ambalo tumetafakarishwa katika somo hili kwamba Yesu anafundisha kwa mamlaka, anawafundisha watu ili wajue nini amekuja kufanya katika ulimwengu huu, ili wajue kile kilichomleta ni ukombozi wa wanadamu. Anawafundisha nini wafanye na nini waache. Hivyo na nguvu za giza zinamtambua kwamba yeye ni mkuu, ni mkuu juu ya vitu vyote, zinamtii na kukubali yale ambayo anakuja kuyafundisha. Ndiyo maana anapoamuru pepo wachafu wamtoke huyu aliyeumwa, yanamtii, anatambua kwamba yeye ni mkuu juu ya vyote, yanamtii na kumtoka. Nasi wafuasi wa Kristu, kwa sakramenti tulizopewa, tumetumwa kuwafundisha watu neno la Bwana. Tumefundishwa kuwafundisha watu kulishika lile neno, kuwafundisha juu ya Masia ambaye yeye ni mkuu juu ya vitu vyote, yeye aliyetumba sisi na akatwaa hali ya ubinadamu kuja kutukomboa. Maana tunaambiwa yeye ndiye njia na nuru, na mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake. Nasi tunafundishwa, tunaalikwa kuwafundisha watu wamjue huyu Kristu aliye njia yetu ya kuelekea kwa Baba. Jambo la pili, tunaoneshwa kwamba anakemea pepo kwa amri. Nasi tumepewa nguvu kupitia Roho Mtakatifu ya kuwa watu watumishi, kuwa wanajeshi imara. Tunayo kazi kwa uimara kabisa, kwa ujasiri kukemea mambo ambayo yapo kinyume na mapenzi ya Mungu, kukemea yale ambayo tunaona yanaendana kinyume na mahitaji na ustawi wa jamii zetu. Tunaweza tukajiuliza mambo gani ambayo nasi tunaalikwa kukemea katika jamii zetu, maovu yanayotendeka katika jamii zetu, migogoro, unyanyasaji, rushwa Na mambo mengine ambayo ni kinyume na haki, ambayo yanapingana na ile amri ya upendo ambayo Mwenyezi ametupatia. Nasi kama wafuasi wa Kristo tunaalikwa kuwa wajasiri kukemea yale ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na jambo la mwisho, wapendwa wasikilizaji, tutafakari juu ya Yesu anaponya. Anapoponya huyu aliyeshikwa na pepo, anamrudishia tumaini na faraja. Nasi tuna jamii ambayo tunazungukwa na watu wenye shida na matatizo mbalimbali. Hizo ndizo changamoto zao, hayo ndiyo magonjwa yao. Nasi tunaalikwa kuwapelekea tumaini na faraja ili waweze kupokea uponyaji. Tukifanya hivyo, tunatimiza ile aliyotuambia Mtakatifu Gaspari kwamba twendeni tukawasaidie wale wenye mahangaiko, tukawapelekee faraja ili nao washiriki ile tunu ambayo Mwenyezi ametuachia. Basi tunapomalizia, na waomba wapendwa wasikilizaji, tuwaombee wale wote waliopewa mamlaka na Mama Kanisa kusimamia kanisa takatifu, ili wafundishe neno la Mungu vema, wawe imara katika kukemea mambo ambayo siyo sahihi, pia wawe na macho ya kuonya na kuangalia yale ambayo yapo kinyume na mapenzi ya Mungu, pia kuponya na kuleta furaha pale ambapo kuna uhitaji. Wapendwa taifa la Mungu, nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Verus Patrick Nsekela wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana neno limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea.